Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetangaza zawadi mbalimbali kwa wananchi watakaowahi kuingia katika mashindano ya kimataifa ya wasichana yanayotarajiwa kufanyika Agosti 31 katika uwanja wa kimataifa wa Benjamin Mkapa.
Ukiingia uwanjani mapema unapata kitu ambacho kitakuletea uchumi kwa rahisi na kwa sahali kabisa, ambazo hizi ni zawadi zimetolewa kwa yule ambaye atawahi kuingia uwanjani. Ingia Muislamu mapema, usichelewe, fanya haraka.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana akizungumza na waandishi wa habari amesema zawadi hizo zitatolewa kwa wananchi watakaohudhuria mashindano hayo mapema ni pamoja na gari dogo aina ya Toyota Ractis, bajaji 5, bodaboda 5, simu 20 pamoja na tiketi 5 za kwenda Umra.
Ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia, mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu. Zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Na kuna kupitia Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani.
Gari ndogo mtaiona baadaye. Tunazo bajaji 5, tunazo bodaboda 5, tuna tiketi za umra ziko 3, lakini vile vile tuna simu 20. Hizi zawadi zitatolewa kwa utaratibu maalum kuwahamasisha, kuwapa nguvu, kuwasapoti wapenda Qur'ani. Qur'ani ni kheri na inakuja na kheri.
Mashindano hayo kwa wasichana ya kimataifa yatashirikisha nchi 11 ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.